Huyu ambaye unamuona mbele yangu ni mama mzazi wa mshindi wa BSS kwa mwaka huu 2021.
Kwa kweli baada ya kupata ushindi najisikia furaha sana.
Kama ambavyo unamuona mama yetu. Mama, shikamoo.
Maraba mwanangu.
Salama kabisa.
Ndiyo.
Naona tabasamu la ushindi.
Ni kweli nimefurahi sana, namshukuru Mungu.
Leo tupo na mshindi wa BSS 2021. Bana, mambo vipi?
Safi.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Napenda kusikia neno mara baada ya kupata ushindi, unajisikiaje?
Kwa kweli baada ya kupata ushindi najisikia furaha sana, nafurahi sana, na napenda pia kuwaambia watu wote waliokuwa wananisapoti kwamba nashukuru sana, naomba wazidi kunisapoti kwa sababu ndo kwanza safari inaanza.
Mimi natamani kujua majina matatu ya mtoto wako.
Anaitwa Yusufu Niza Miavilwa.
Yusufu?
Niza Miavilwa.
Okay, unajisikiaje kwanza kuona mwanao ametangazwa kuwa mshindi wa BSS kwa mwaka 2021?
Nimefurahi sana pia namshukuru sana Mungu. Naamini ndiye aliyemwezesha.
Okay, natamani kujua kwanza kwa sababu watoto wengi hujua ambao wanaingia kwenye muziki huwa hawaambii wazazi wao. Wewe wakati mwanao anaenda kushiriki BSS kwa mwaka huu alikutaarifu kuwa mama anaenda kushiriki?
Hapana.
Hakukwambia kabisa.
Hakuniambia kabisa.
Wewe ulikuja kujuaje sasa?
Kwanza alijibadilisha jina, alikuwa anaitwa Yusufu, alikuwa anaitwa Yuzo Mwamba. Kwa hiyo watu walivyomuona kwenye mitandao wakaja kutuonyesha. Baada hapo tukamwita. Tulivyomwita akasema, mama na baba, kumbukeni nimepata zawadi ya Star Times Kingamuzi. Akasema nawapeni kama zawadi, muendelee kuniangalia huko, mimi niko huko. Akasema naomba mniache. Nataka nijue mimi kipawa changu ni nini. Kwa sababu alisema hivyo tukaamua kumwacha.
Ina maana kuwa kama asingewaambia hivyo, nyie kama wazazi msingeweza kumruhusu kabisa aingie kwenye muziki.
Tusingemruhusu kwa sababu wakati wa utoto tuliwahi kumpiga.
Mliwahi kumchapa?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa anajiunga na mambo hayo, akajisahau kabisa kusoma. Kwa hiyo babake akamuita, akamchapa. Sitaki wewe unafanya vitu hivyo, nataka usome kwanza, kila jambo kwa wakati wake. Kwa wakati walitutia aliacha. Lakini alipokuwa sekondari form 5 na 6 akawa ameanza kimya kimya. Lakini mwisho wote tuliposikia tukamwita, tukakaa naye, akasema samani wazazi wangu, kwa hapa nilipo naomba mniache. Na si kwa sababu alishafikisha miaka 18 kuendelea, tukaamua kumwacha kwa sababu ni mtu mzima, ana uhuru wa kufanya analotaka. Ndio.
Kwa baba ilikuwaje? Baba naye ilikuwa rahisi kumruhusu mwanae aingie kwenye muziki?
Haikuwa rahisi, mara kwanza tulishituka sana kwa sababu sisi na yeye vitu viwili tofauti. Sisi tumeokoka na yeye alikuwa ameokoka. Tukamuuliza umeanzaje? Akasema Mungu sijamwacha. Akasema ni nini hiki? Akasema ndio hivyo wazazi wangu, lakini naomba mniache, kipo ninachokitafuta. Ndio.
Okay, mtoto wetu ameshinda milioni 20. Tamani kujua kwanza furaha ikoje kwako, na kwenye milioni 20 unamshauri afanyie vitu gani labda kama mzazi?
Kwanza nitamshauri atulize akili yake, aweke benki, atulie, aone atafanyia nini. Pia nitamwambia muombe Mungu amuonyeshe lilo la kufanya ambalo litakuwa bora kwake, kwa sababu yeye bado anasoma, yuko mwaka wa 3 chuo. Nafikiri baada hapo atakuwa na malengo.
Kwenye hii zawadi wewe unataka mwanao akununulie kitu gani labda ambacho utafurahi nafsi yako?
Mimi kama mimi ningeomba ninunulie tu simu kwa ajili ya mawasiliano. Ni hicho tu, kwa sababu najua ni zawadi ya mwanangu na najua na mambo mengi na majukumu mengi, kwanza bado mtoto mdogo. Kwa hiyo akininunulia simu nitajua ni simu ambayo mwanangu amenunulia kwa ajili ya mawasiliano. Nina simu lakini nitapenda ninunulie yeye.
Mama, unataka simu ya WhatsApp, uingie WhatsApp naye mjini Instagram.
Ndio.
Okay, neno la kumwambia mwanao na la kumwambia labda na Madam Rita ambaye ndiye alikuwa chief judge wa mashindano haya.
Kwa kweli ninayo furaha mno kwa ajili ya mkurugenzi Madam Rita pamoja na majaji wote. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yao. Naamini bila wao mwanangu kipawa chake kisingejulikana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuibua kipawa cha mwanangu. Pia nawashukuru wa Tanzania kumpigia kula mwanangu. Hilo nimejawa shukrani sana.
Mimi nakushukuru na nilikuona pale kwenye stage ukaenda ukapiga magoti kabisa. Jamani, asanteni.
Ndio, ni kweli nilifurahi sana na niwashukuru kwa moyo wa dhati, kwa sababu naamini ni wao waliomwezesha mwanangu kufika hapo.
Okay, mimi nakushukuru mamangu.
Alafu na mimi namshukuru sana Madam Rita, kwanza ni mwanamke mwenzangu, anaibua vipawa vya watoto. Naamini asingekuwa yeye, tusingewajua kina Yusufu, tusingewajua kina Petro, tusingewajua kina Zari. Kwa hiyo nimejawa kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya Madam Rita pamoja na wasanii wengine.
Mshindi ni Yusuf Riza. Mshindi
Mshindi ambaye ni Yusuf. Mwingi sana mgumu, na leo nafikiri tumetembelea mpaka sasa hivi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri leo anaweza kushuhudia event ya leo, na tutaendelea kusupport tasnia ya muziki, na pia tutafanya mengi ya kusaidia tasnia nyingine kama Tanzania. Okay, hongera sana Yusuf. Nafikiri wimbo wako na maneno mengi sielewi, lakini naweza kuelewa melody yako ambayo inaweza kuniwasha kabisa. Okay, shukrani sana, hongera sana. Aya, tunakuzawadia hiyo milioni 20 iwe kukusaidia kuwa Bongo Star kubwa.
Na rasmi nafunga mashindano. Hii ndio Bongo Star Search msimu wa 11.
Wanangu ni aje? Asanteni sana. Tunaenda kama hivi, sikiza. Twende wote. Mikono juu. Yes, kama hivi. Yes. Twende hivi. Twende hivi.
Bwana, huyo mama yetu. Piga kelele kwa mama Yusuf. Mama, mama huyo. Mama, mama huyo. Mama huyo. Piga kelele kwa mama. Mungu atakusaidia mama.
Wadau wa muziki, nyinyi ndio wadau, nyinyi ndio mashabiki, nyinyi ndio mmemfikisha Yusuf hapa na washiriki wengine wote ambao wamefika mpaka fainali na ambao hawajafanikiwa kufika fainali. Cha msingi kuanzia Yusuf na wenzie wote wameishi kama familia, tunaomba mwashike mkono, mwasapoti. Kazi Ndio kwanza imeanza, au sio? Piga kelele kwa BSS.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.